Karibu katika nyumba ya ufufuo na uzima, nyumba iliyoona vita vingi. Ingekuwa ni mji mmoja kule Ulaya unaitwa Warsaw kule Poland. Kama ilivyo desturi yetu, kabla sijaanza kufundisha, kuna mambo kadha wa kadha ambayo lazima nitoe ufafanuzi. Mtu anayechukia ufafanuzi wangu, huyo ndio hasa namtafuta. Kwa nini unachukia? Nini kinakuchukiza? Kwa nini hupendi ufafanuzi? Why don't you like more explanations ili watu waelewe ufafanuzi? Jambo ambalo ningependa kulitolea ufafanuzi sana ambalo limekuwepo kwenye mitandao sana wiki hii na kiasi kwamba baadhi ya watu wa familia yangu wakawa wanauliza unaonaje kwenye jambo hili, likauliziwa sana. Lilikuwa ni lile ambalo Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alipokwenda kule Mwanza akasimikwa kuwa chief wa machief anaitwa Chief Hangaya. Mlisikia jambo eh? Chief Hangaya kavishwa ngozi si na nini na kigoda na mkuki na mambo mengine na jina akaitwa Chief Hangaya. Sasa hilo jambo ndio nataka nitolee ufafanuzi. Sawa sawa? Mimi huwa nafafanua chochote, mbona umepoa? Sichangamke. Kwa hiyo kwenye mitandao lilijaa kwamba huu ni uchawi, huu ni ushetani, huu ni bahati mbaya. Hilo neno Hangaya kwa Kisukuma linamaanisha nyota ya asubuhi. Kwa hiyo watu wakawa wanaunganisha nyota ya asubuhi, umeanguka we nyota ya asubuhi, umekatwa kabisa, uliotabisha mataifa. Watu wakawa wanaungaunga mambo ya namna hiyo. Sasa nataka nitoe ufafanuzi juu ya hiyo Chief Hangaya. Wengine hakuna chief mwanamke na nini na nini. Kwa haraka haraka, kuna mambo mengine ni yanahusu elimu. Naomba sema nitoe ufafanuzi juu ya hicho kitendo cha Mheshimiwa Rais kwenye harakati zake za kufanya Royal Tour kuitangaza Tanzania, akaenda kule kusimikwa kama Chief Hangaya ambaye ni chifu wa machifu wa Tanzania. Kwanza ni muhimu kujua kwamba mwanamke wa kwanza kuwa chief au kuwa mtemi au kuwa mfalme duniani ilikuwa ni mapema kabisa mwaka 2500, kati ya 2500 na 2300 kabla ya Kristo. Na huyu mwanamke alikuwa anaitwa Queen Kubaba au Queen Kubaba, ambaye huyu mwanamke alikuwa na dynasty inaitwa Kish dynasty, na alitawala almost miaka 100, 100 years. Ndiyo mwanamke wa kwanza mtemi au chief wa kwanza ambao walikuwa wanatumia jina Queen, na alitawala miaka 100. Na huyu alitawala pale Mesopotamia. Mesopotamia ukiingia pale unatoka Shinari, Mesopotamia ambayo leo ni nchi ya Iraki. Na alitawala kwenye maeneo hayo na akatawala muda wa miaka 100, na ndiyo mwanamke mfalme au mwanamke queen mwenye empire wa kwanza ambaye alitawala akawa mtawala. Lakini baada ya hapo ukiangalia kwenye karne ya 13 mpaka ya 18 kulikuwa na raise ya makwini waliotawala wengi sana. Kuanzia karne ya 13 mpaka karne ya 18 makwini wengi sana walitawala. Kwa hiyo sio jambo geni queen au mfalme ambaye ana sovereign power, watu tunasema geopolitical position, kuwa kiongozi. Walitawala miaka hiyo. Lakini ukiangalia pia kwenye hii milenia yetu hii iliyoisha miaka 1000 iliyopita, kuanzia 1800 na tumekuwa na wafalme au maqueen waliofanya kazi kama wafalme wanaojulikana sana kama watano hivi. Ukimwona Queen Mary aliyekuwa wa England na Ireland, ukimwona Queen Elizabeth wa kwanza aliyekuwa naye England na Ireland, unamwambia Queen Mary wa pili, unamwona naye alikuwa ni Queen wa England na Scotland na Ireland wakati ule, Queen Anne wa Great Britain pamoja na England na Scotland, Queen Victoria ambaye alitawala na yeye Canada, akatawala large part of India, Australia, New Zealand, akatawala mpaka South America na some hapa Africa. Elizabeth wa pili akatawala United Kingdom ambayo ni Canada, Australia, New Zealand, South Africa, Pakistan na maeneo mengine.
Ukiwaongelea watawala, yani mfalme lakini mwanamke ambaye tunaita neno queen, walifanya vizuri sana. Ukimwondoa mmoja tu ambaye alikuwa anaitwa Queen Mary wa kwanza, ambaye alikuwa anaitwa Brad King Queen, alikuwa hakufanya vizuri, lakini wenzake walifanya vizuri sana. Kwa cha kwanza, haya ni madesa ya kielimu. Wale watu wanaokataa ni madesa ya kielimu kwamba hawana historia kwamba queen wa kwanza aliyekuwa na utawala ni miaka 2500 mpaka 2300 kabla ya Yesu Kristo, kwenye kingdom au empire au dynasty ambayo ilikuwa inaitwa Kish Dynasty. Hebu piga makofi mpaka hapo. Kwa hiyo ningekupa watawala siku moja, nitakupa watawala kuanzia Nimrod, kuanzia Ibrahimu alipotoka Uru wa Kalidayo, kuanzia Noa alipotoka ndani ya safina. Nitakupa siku moja kuanzia Noa alipotoka ndani ya safina, nani mtawala wa kwanza, nani mtawala wa pili. Ndiyo maana unamuona huyu ambaye nimekuambia ni Kubaba, yuko kwenye mtiririko wa baada tu ya gharika limetokea kule Mashariki ya Kati kwenye mlima unaitwa Hararati ambao leo kwenye nchi ya Uturuki. Sawa sawa jamani, eh? Kwa hiyo lakini sasa juzi juzi sasa Mheshimiwa Rais wetu akasimikwa kuwa chief wa machifu wote wa Tanzania. Na watu wasema chifu mwanamke. Kule Usukumani machifu wanawake pia walikuwepo ambao ni mtawala lakini mwanamke. Kwa mfano kwenye karne ya 15 kuanzia 1971 hadi 1990 wewe, na alikuwa na kalenda na kalenda na maisha yako, ana jambo. You are not a biological ax. Wapi kule sitaki kupataja. Sasa malaika wanaanza kwenda, hebu nenda na wewe Jumapili, hebu nenda ukamsikize Askofu Gwajima, labda atakuwa na kitu, labda atakuwa na jambo hili. Kumbe yale mambo yanayoletwa yanakufanya wewe unisikilize. Ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Hebu sema hallelujah. And this is how sovereign God works. Anasababisha jambo. Umepangiwa kabisa, akifika wakati fulani atakuwa na biashara, atakuwa na sarun, atakuwa na fame yake ya sheria. Utakutana na mtu, utakutana na mtu. Sasa mbinguni wanajua ratiba kabisa, lakini wakati ule wewe hauko sensitive kwenye sauti ya Mungu. Wakati ule wewe kuna mtu hapa ufufuo umekaa naye karibu ambaye ndiye anakuhusu, lakini wewe uko umesema tu nimekaa na jamaa mmoja. Sio jamaa mmoja. Kila uliyekaa naye ana akikutoa damu siku hiyo akipima kuna ukimwi. Sio ukimwi wa kweli. Daktari asiyekuhusu ukikutana naye sio ya kupima, unashangaa na kuambia prescription, dawa unapewa dawa ndio zikuletee ugonjwa. Ulikuwa huna ugonjwa, unaangalia hivi naona anakuandikia dawa ili baadaye uwe na kifafa. Wako waliotumwa kukuharibia maisha yako. Leo tunawatambua na tunawatimua kwenye maisha yetu. Sema hama hama. Wapo. Amen, amen. Kwa hiyo sasa unaposhuka kutoka mbinguni, unashuka tayari umeshaandikiwa. Ndiyo maana huyu Yeremia ni mtoto mdogo, ana miaka 6. Mungu anamwambia kabla sijakuumba.